Walhamdulillahi alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Walhamdulillahi alladhi khalaqa kulla shay'in fil ardi wala fis samaa wa huwa samii'un alim. Wassalatu wassalam ala alladhi ja'ana bikitabi kashamsi wa duhaha wa bisunnati kalqamari idha talaha ومن تمسك بهما يعيش في النور النهار إذا جلاها ومن أعرض عنهما يضل في الليل إذا يغشاها. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بالتقوى الله تعالى وطاعته أيها أعزة المسلمين. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ndiye aliyeumba kila kitu, akatuumba na sisi, yafaa tumwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alhamdulillah. Kisha rehma na amani zote zimwendee Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kwa mujibu wa mafundisho ya hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema katika mabakhili hodari, yule bakhili hodari, bingwa wa mabakhili ni yule ambaye atatajwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam asimtakia rahma. Yafaa Waislamu wote anapotajwa Mtume Muhammadin sote tumtakia rahma, tuseme sallallahu alaihi wasallam ili tusiwe mabakhili. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, pia tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha na ametujalia afya njema kuja msikitini kama hivi. Pia yafaa tumwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alhamdulillah. Hizi hali tulizokuwa nazo si za kwetu sisi, bali za mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kati ya sisi hapa hakuna aliyetoa rushwa kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu naomba uniache hai, na wale waliokufa kwamba walishindwa kutoa rushwa. Hapana, mwenyewe Mwenyezi Mungu kadari zake alivyoziamua. Yafaa tumwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alhamdulillah. Ndugu zangu Waislamu, leo nitakuja na hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hii hadithi ni maarufu sana, maarufu sana. Ni maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akisema, al-islamu an-nadhif fatanadhaf fa innahu la yadkhulu al-jannata illa nadhif. Haya ni maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akisema ya kwamba al-islamu nadhif, Uislamu ni usafi, Uislamu ni usmati. Fatanadhafu, jisafisheni, kuweni nadhifu. Fa innahu la yadkhulu aljannata illa nadhif, hakika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haingii mchafu isipokuwa aliyekuwa msafi. Pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haingii mchafu isipokuwa aliyekuwa msafi. Ndugu zangu, hadithi hii wengi tumeipokea kwa usafi wa kuvaa mavazi mazuri, usafi wa kuoga, usafi wa mazingira mazuri nyumbani. Kwa haraka haraka Haya ndio mapokeo tuliyopokea sisi Waislamu kwa asilimia kubwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema al-Islamu nadhifun, Uislamu ni usafi, amemkusudia mwanadamu. Mwanadamu huyu kuwa kwake msafi ni kufuata yote yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataka kwetu sisi na kuacha yote yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza. Kwa kufanya hivyo tutakuwa wasafi mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume na hivyo tutakuwa wachafu, na tukifa hali ya kuwa wachafu tutaingia motoni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidi kuwa wasafi, kufuata yale yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wametuelekeza. Napozungumzia uchafu, sizungumzii uchafu wa mwili, sizungumzii uchafu wa nguo. Uchafu unaozungumziwa hapa ni usafi unaozungumziwa hapa ni usafi wa matendo, matendo mazuri. Kama moja ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, katika yale mambo sita ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyataka kwetu sisi, Mtume anasema idhmanu li sita adhmanu lakum aljanna, nidhaminini mimi mambo sita, mkinidhamini mimi mambo sita, hakika bega kwa bega mimi na nyinyi tutaingia peponi. Jambo la kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema usduqu idha hadathtum, sidqul hadith, tuwe na maneno ya kweli, tuzungumze vitu ambavyo vilivyonyooka, tusizungumze vitu vya uongo, tusizungumze vitu vya kijinga, tusizungumze vitu vya kinafiki. Ukijiona unazungumza maneno ya unafiki hali ya kuwa unaswali, wewe bado sio msafi. Ukiona unazungumza maneno ya uongo hali ya kuwa unaswali, wewe bado sio msafi. Maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Swala tunazoswali hizi kazi yake kubwa kumzuia mtu kufanya machafu. Kazi yake kubwa kumfanya mtu kuwa mcha Mungu mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ucha Mungu yafaa kuwa katika maisha yetu yote yanayotuzunguka. Ucha Mungu si peke yake kuja msikitini kuswali, bali hata maneno tunayozungumza, tukizungumza kweli pale unakuwa ni mcha Mungu. Tukizungumza maneno ya uongo tutakuwa sio wacha Mungu mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kutokuwa mcha Mungu mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukafa katika hali hiyo, ujue kabisa kaburini pale unapopokelewa utapokelewa na adhabu mpaka kiyama, adhabu itakukuta. Tujiulize ndugu zangu Waislamu, mimi babangu nimemzika miaka 2014, sio mbali sana. Kuna babu zetu wamekufa miaka 80 na kitu. Kuna wengine wazee wao wamekufa mwaka 60. Kama alikuwa na makosa basi anaipata adhabu mpaka leo. Kama atakuwa alikuwa na raha, anapata raha mpaka leo, mpaka kiyama kitakapofika. Tujiulize, sisi ni wasafi au ni wachafu? Majibu tunayo ndani ya nafsi zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewazungumzia wale watu wasafi katika Suratul Mu'minun, Anasema hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walladhina hum lifurujihim hafidhun, wasafi ni wale ambao wanazihifadhi tupu zao. Mtaendelea vizuri. Kuzihifadhi tupu zako, epukana na zina. Mwenyezi Mungu anazungumzia watu wasafi zaidi. Ukiona unaswali hali ya kuwa unazini, unafanya zinaa, hujafanya kitu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe bado mchafu tu. Maneno haya sio ya kwangu mimi, ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama alivyosema kwenye ile aya iliyotangulia, inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Fahshai hapa ni uchafu wa zinaa. Unaswali unazini, wewe swala inakataza nini? Unaswali unasengenya, wewe swala inakataza nini? Unaswali unasema uongo, wewe swala inakusaidia nini? Kama tuna hali hizo, ndugu zangu Waislamu, tubadilike haraka sana. Kama tuna hali hizo, tubadilike haraka sana. Kama una mwanamke wako au una demu wako pembeni na maneno haya umeyasikia, kama hujaachana naye kuanzia sasa hivi, ujue kabisa ukifa ndani ya zinaa wewe ni moto. Haya maneno sio ya kwangu mimi, ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama tuna hali hizo, ndugu zangu Waislamu, nafsi zetu zinajua kama tuna hali gani. Kama tuna hali hizo, tubadilike haraka sana, tumrudie Mwenyezi Mungu, kumrudia kwelikweli. Wakati unakwisha. Utakapoiona asubuhi, usitegemee jioni kama utafika. Itakapokufika jioni, usitegemee asubuhi kama itakufika. Mauti yapo karibu sana. Mauti yapo karibu sana, ndugu zangu Waislamu. Haya maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala sio stori za Abunuwasi. Haya ni maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sio maneno yangu. Tubadilike ndugu zangu Waislamu. Ukitaka kuwa msafi, hifadhi kinywa chako kama Mtume Mwenyezi Mungu alivyotuambia, usduqu idha hadathtum, sidqul hadith, zungumzeni yaliyokuwa ya kweli. Kuna hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khaira au liyasmut. Anayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku zote inatakiwa aseme maneno mazuri. Akiwa maneno mazuri hana, ajizuie kunyamaza kimya, asilopoke lopoke, asiongee maneno ya hovyo. Utakuwa mchafu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukifa hali ya kuwa mchafu, basi utakuwa umeandaliwa moto mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoe na hali tulizokuwa nazo zile mbaya, tuwe na hali nzuri. Ndugu zangu Waislamu, tujihifadhi, tuyafate yale yote ambayo Mwenyezi Mungu akatuelekeza na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pamoja na kupewa utume wake, amesamehewa kila kitu, maasumun, amekingwa na kila dhambi, lakini alikuwa anajibidisha kuswali, anajibidisha kufanya kheri, anajibidisha katika kila kitu cha kheri. Kwa mtu mwingine angekuwa analala tu, ampata ofa maalum, amelala tu, hafanyi kazi yoyote. Kazi yake tu, Mungu anataka mswali bwana, Mungu anataka hivi bwana. Lakini pamoja na kukingwa na kila kitu, alikuwa hamtukani mtu, alikuwa hamsemi mtu vibaya, alikuwa anajibidisha katika kufanya kheri.
Katika riwaya zingine Mtume anakuambia akiswali mpaka miguu inavimba. Sisi dakika 5, 7, 8, wastani dakika 10 kuswali imekuwa mtihani kwetu. Yaani bora mtu muagize na mzigo kilo 50 ya simenti aipeleke Mwangata chini kule kona, lakini mwambie kuswali ataona mtihani mkubwa kwake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamuongozi mtu pasina yeye kupambana kuongoka. Pambana wewe, Mwenyezi Mungu akusaidie. Na ndio maana kwenye aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina amanu wa amilu salihat yahdihim rabbuhum biimanihim, wale ambao wameamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakafanya mazuri, basi Mwenyezi Mungu huwarahisishia mambo yao, huwafanyia wepesi mambo yao kutokana na waamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tumemkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja, hana mshirika, na ndio maana tumekuja misikitini kuswali. Kwa nini tusiamini maneno yake? Tuache zinaa, tuache fitna, tuache uongo, tuache usengenyaji. Kwa nini haya tuyataki? Tujue ya kwamba hatujamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile inavyotakikana. Kuna hadithi moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii hadithi imekaa kama mfumo wa dua. Imekaa kama mfumo wa dua. Mfumo wa dua nikisema mfumo wa maombi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia tuseme hivi: ya muqallibal qulub, e Mwenyezi Mungu unamiliki nyoyo zetu, thabbit qulubana ala dinik. E Mwenyezi Mungu unamiliki nyoyo zetu sisi. Ukiona imani yako inalegalega, zithibitishe, zielekeze nyoyo zetu sisi kwako wewe. Hii ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yafaa sisi Waislamu tuiseme sana. Hii ni dua. Tunamwamini Mungu kuswali, hatumwamini Mungu katukataza zinaa, hatumwamini Mungu kusema uongo. Haya sio mafundisho yake. Haya sio mafundisho yake kabisa. Haya sio mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah aliposema wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun, nimeumba wanadamu hawa na majini isipokuwa tu wewe wacha Mungu. Ucha Mungu ni kufuata yote yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayataka. Fanya kazi zako za halali, umefanya ucha Mungu, upo katika ibada. Ongea na watu vizuri, upo katika ibada. Cheka na watu vizuri, tabasamu na watu vizuri, ibada zote hizo ucha Mungu. Ikapelekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, tabasamu kwa ndugu yako Muislamu au ndugu yako yoyote yule ni sadaka umejitolea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unataka utoe sadaka mpaka pesa, utoe sadaka mfuko wa simenti, kucheka tu kwanza na ndugu yako, kutabasamu na ndugu yako ni sadaka. Haya ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maelekezo haya yote Mwenyezi Mungu anataka tuwe wasafi mbele yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anataka tuwe wasafi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe wasafi mpaka kiyama, na kiyama tuingie peponi pamoja. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Huwa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam.
Usikum wa iyaya bitaqwallahi ta'ala ta'atihi ayuha izzatul muslimin. Amma ba'd, fa ya ibadallah, ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma za ziada Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama tulivyoona katika khutba ya kwanza, Mwenyezi Mungu anataka nini na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Katika ile hadithi niliyotoa ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ametutaka kwetu, jambo la kwanza sidqul hadith, usduqu idha hadathtum, mseme yaliyokuwa kweli katika vinywa vyenu, msiseme yaliyokuwa ya uongo wala ya ugombanishi wala ya fitna, hayatakiwi. Pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wa aufu idha wa'adtum, mtekeleze ahadi pale mnapoahidiwa, mtekeleze ahadi pale mnapoahidi. Wa aufu idha wa'adtum, tekelezeni ahadi pale mnapoahidi. Mfano ni hivi, umekuja msikitini unakuta kuna ujenzi, ukamwona shekhe hapa akasema, da, mimi bwana nitaleta mifuko mitatu ya simenti hapa, ukaondoka zako, hujatekeleza ile ahadi. Ujue kabisa inna ahda kana mas'ula, ahadi yoyote uliyotekeleza itaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usipoitekeleza ile ahadi, maana yake ni nini? Maana yake tunarudi kwenye hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi bado ni wachafu, bado ni wachafu. Tutekeleze ahadi pale tunapotakiwa kutekeleza ahadi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jambo lingine akazungumzia waghadhu absarakum, tujizuie na kuona visivyo vya kwetu, tujizuie na kuangalia visivyo vya kwetu. Na maanisha ya kwamba sisi wanaume asilimia kubwa kabisa ndio tunahangaika, tunapambana kwa ajili ya familia zetu, tunakutana na vitu vingi huko mitaani, huko makazini kwetu kuna mitihani mikubwa sana. Mitihani inayozungumzia hapa, katika mioyo yenu mnajua nataka nizungumzie kitu gani. Mitihani tuliyokuwa nayo mikubwa ni hawa dada zetu wanawake ambao tunaona barabarani. Kwa kweli wana vitimbi vikubwa mno. Uvaaji wa mavazi sasa hivi imekuwa ni hatari mno, na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza ya kwamba tusiangalie visivyo vya halali kwetu sisi. Vikipita umeona mara moja, basi geuza shingo, angalia kwingine, ili uwe msafi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo na kesho kiyama. Tukiangalia sana itatupelekea zinaa. Ikitupelekea kufanya zinaa, maana yake tutakuwa wachafu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ile hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema al-Islamu nadhifun, Uislamu ni usafi, basi sisi tutakuwa wachafu. Na ndio maana tukiona tugeuze shingo tuseme basi wewe mwacha apite. Lakini tukikodolea ikatupelekea kwenda kufanya zinaa, na tukifa hali ya kuwa tuko ndani ya zinaa, huwezi kuingia peponi ukiwa mchafu. Unatakiwa uwe msafi hapa duniani ili hata ukifa unakuwa msafi, unaingia peponi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Pepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaiandaa kwa wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hajaiandaa pepo Mwenyezi Mungu kwa wanaomwasi. Ukimwasi Mwenyezi Mungu ujue pepo kwako kuingia ni haramu kabisa. Tumombe Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zetu ziwe zenye kumtii yeye na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Wa aqimis salah.